Maisha kupigana. Tangulia Mungu wangu peke yako. Uta watu wanaishangaa. Ah, wewe.
Hey, karibu. Ah, bora.
Vipi?
Karibu.
Ah, nashukuru mwanangu.
Karibu sana.
Vipi kwema? Ah, naona umechili juu mwanangu.
Chili hapa.
Safi.
Kwa nataka niondoke hapa vipi?
Ah, mwanangu, sema unajua mimi nimechoka sana.
Nipatie maji ah?
Ah, maji achana nayo mwanangu, si unajua.
Eh,
Katika harakati moja mbili tatu nini? Ah, sema, si unajua maisha mwanangu.
Eh, niambie tena.
Mbona mwanangu?
Maisha tu yaende.
Itakuwa vizuri.
Yaani nitafurahi nikilipata hilo, Mungu wangu, nitakuwa nalidekeza mpaka basi.
Sema nini mwanangu?
Eh,
Hapa nina kitu very sensitive mwanangu.
tena.
Shemeji.
Wewe kaka vipi?
Sasa samahani nimekufananisha mimi kwa napita mimi kwa naenda huku samahani.
Mwanangu, katika pita pita zangu, si unajua nimepita pita hivi mazingira fulani pale kwa mangi pale.
Nakujua.
Sasa yule mangi mwanangu napisha tu hivi ile chocho ile pale. Shangaa jamaa, yule jamaa alikuwa mpenzi wake na Sina.
Ah, mpenzi wake wapi?
Eh,
Sasa usitishe. Sasa
ah, yaani unajua nini? Ishu sio kukutisha mwanangu. Mimi nimekuja kukupa taarifa. Eh, yaani kwa macho yangu mawili nimefocus nikamzoom jamani nikamwona akasema ngoja nimfikishie kwanza mshikaji. Si unajua?
Haina shida.
Kwa hiyo mwanangu nimekufikishia sababu najua mwisho wa siku ni kwamba yule mshikaji
Wanawake nimekuelewa.
Sio wanawake. Yaani hivi yule mshikaji alikuwa mpenzi wake na Sina. Yaani wife wako wewe.
Ndio najua, hiyo
Sasa kama unaelewa mwanangu sababu
yule hawezi kurudi. Sasa mimi mke nimeshaoa, yani ni wife, yani nimeshaoa kitu ni wife wangu.
uhakika, lakini mwanangu Kosa nini mambo yote sasa?
Naishi naye muda wote, unafikiri tuko wote kila sehemu mtaani, kila kitu. Mimi nimeshaoa. Kwa hiyo unajua hapa mbona nimepeleka mahali vijana?
Sema umefanya vizuri.
Sema mimi nashukuru taarifa, lakini huyu hapa ni mke wangu, yani sina shida naye, yani wala sina hofu yoyote, yani nishakuwa mke wangu.
Da, sema poa. Japo mimi nilikuwa nawaza
Hapa niambie issue zingine. Ah, issue mimi nashukuru tuniambia, lakini hamna chochote. Huyu ni wife tayari.
hamna cha wanawake, haina noma.
Nishaingia.
Ishu zingine mwanangu, unajua mimi kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana katika mazingira fulani, unajua?
Kitu gani?
Ah, mwanangu. Life mwanangu ni ngumu sana.
Ndio napambana vijana.
Na unakumbuka kuna siku moja nilikwambia brother, kusema hivi, brother, kwenye maisha lazima tupambane sana, unajua?
Ndio. Sio wanaume.
Sasa yaani sipopambana mwanangu, wanawake si unajua wanapenda pesa mwanangu. Wanawake pesa mwanangu. Pendo sasa hivi hamna.
Inabidi uoe kijana wangu. Na wewe naona siku hizi upo tu.
Ah.
Kumbe ni hivi, alafu simpendi huyu mkaka mimi.
Kwani
Yaani simpendi kweli yani.
shida nini rafiki yangu?
Si ndio inafanya kakangu Ogana talaa amemchukulia mchumba wake.
Lakini mwenzangu, mapenzi ndo yalivyo. Mwenzako ndo kute kashapenda pale.
We muone vile alivyo. Hana haya, hana mbele wala nyuma, hana haya. Mlevi tu.
Mwenzangu, mapenzi ni hali, yaani
Nawe ungekuwa wewe ungempenda vile.
ndo hivyo mwenzangu, sema mapenzi ndo hivyo.
Eh.
Wewe huwezi ukalazimisha penzi mwenzangu.
Mimi nashukuru kwa taarifa, lakini huyo sasa ni mke wangu, kwa hata usiwaze.
Ah, hilo mimi siwazi brother. Sema
Hata usiwaze. Yule mke wangu. Sema hapa nilikuwa natoka kijana, wewe si ulikuwa si utanguzani au ulikuwa unapitia.
Ah, mimi najipya tu. Yaani hapa nataka tu niingie tu mazingira fulani, unajua mwanangu.
Basi nashukuru kwa taarifa ndugu yangu, nashukuru.
Hapo tutasomana brother. Kwa ndio hivyo wangu. Angalia mazingira lakini.
Na usiwaze ndugu yangu, nashukuru.
Mimi nakuelewa lakini.
Basi poa mwanangu.
Unajua?
Basi haina noma. Safari njema.
Pamoja sana.
Safari njema, msalimie yule shemeji ambaye hutaki kumtaja.
Ah, siwazi.
Ah, sawa ndugu yangu.
Poa poa mwanangu.
King Lawyer on the beat.
Mbona kama unaumwa?
Hamna hata siumi.
Umechoka?
Sijachoka baby, naomba tuende tukatembee.
Unatembea?
Ndio.
Una ghafla.
Hamna, mimi tu kwenda kutembea.
Mbona kama umechoka hivi unaumwa?
Sijachoka baby.
Wewe. Kweli? Sasa unatembea wapi?
Kokote kule.
Mbona nafurahi kusikia. Nataka nikatembea wapi?
Sasa kwenda tu tukazurura, nimechoka kukaa ndani.
Kweli. Basi tunaweza tukaenda, basi jiandae. Nenda kuoga.
Nioge kwanza.
Oh, basi mimi nakusubiria hapa. Oga alafu mimi hapa. Kuja basi niandae nguo hapa.
Haya, ngoja nikuandalie basi.
Eh. Basi hapo. Basi usichelewe sasa, maana mimi nilikuwa nataka niondoke hapa, nikawa nimegaili mambo yalikuwa mengi, nimepata taarifa za ajabu ajabu, ila nakusubiria tuondoke basi.
Sawa, ngoja nioge.
Basi chapu, fanya chapu eh.
Haya.
Nakupenda. Mbona nafurahi. Nakusubiria uje univeshe baby. Dina, naomba ile swala ambalo nimekwambia, naomba unifikirie basi. Nikuoe kabisa.
Sitaki kuolewa na wewe Jacobo, mbona unielewi?
Sasa ndo maisha gani tunaishi nyumba moja alafu tunakuwa tunagombana gombana. Kwa nini tusioane tu tuwe safi?
Uliniambia nije niishi kwako, nije niolewe au nikutafutie hela yako nikupatie niondoke?
Sasa bwana wako hayupo, wewe inakuwaje? Nani atakulipia? Atakulipia.
Atakuja nilipie.
Atakuja lini? Saa hizi muda umeshaisha.
Siku bado, siku bado Jacobo.
Mimi naomba nifikirie basi, sina nikuoe. Eh, hautaki kuishi na mimi maisha ya furaha?
Sitaki.
Hapana, nikuoe kabisa, nilipe mahali.
Huyu hapa huyu nampenda, huyu hapa huyu nampenda. We huyu sio namuona sina, kumbe ni wale wapuzi niwakuta vile kule. Sawa, anidaki we
Basi naomba nikuoe. Eh, nisikilize basi. Eh?
Sajak.
Sina, sina mpenzi wangu, sina.
Sina. Nani huyu?
Braza, sikutarajia kwamba mtu unayemfahamu anaweza akanifanyia unyama kama huyu braza.
Nani? Mbona Mbona simuelewi?
Unajifanya unielewi, ngali unajua kwamba wewe mwanamke sina. Mimi nilikuwa nampenda braza.
Sasa mwanamke mzuri adeti na walevi.
Sina kwangu ndio kuwa kila kitu sina, unajua sina ndugu yote hapa mjini.
Oa, mimi nimeshamuoa huyu kijana.
Nilikuwa naishi kwa ajili yako, leo hii umeenda kwa huyu kisa pesa braza.
Sielewi naona unabadilika sana vipi? Wewe Sina, unampenda huyu? Wewe si hakupendi kijana.
Yaani hadi na wewe huku ndugu yangu. Nikajua shida za maji ni kwetu, tukumbe hadi kwenu. Mimi nimechoka.
Kijana kafanye kazi. Oa mtu ondoke bwana, unataka kunitia aibu mtaani bwana, sina vipi bwana. Mimi mtaa mzima wanaheshimu bwana, hebu tuondoke bwana.
Braza, braza,
Oa kijana, acha kulewa lewa asubuhi, fanya kazi. Mwanamke amekukataa hakupendi. Achana naye.
braza, kisa pesa braza.
Tafuta hela, unatafuta pesa mwanamke mzuri unafikiri utaweza kumhudumia?
Nakwambia Mungu atakulipa braza, Mwenyezi Mungu atakulipa braza.
Mbona kama unataka kuganda? Ndio unataka kubaki naye?
Sina,
Hebu tuondoke bwana.
kumbuka ahadi zetu, sina,
Tuondoke sina nini, nataka kubaki na wewe maskini. Atakupa nini?
sina,
Atakupa nini? Hebu tuondoke bwana. Oh, utanikera unajua. Hebu tuondoke bwana. Unamtegemea mtu kama huyu mlevi.
sina,
Hebu tuondoke bwana. Sina. Hebu tuondoke bwana, mimi naomba tuondoke. Ashaharibu siku, ashatuharibia siku. Fanye kazi kijana. Twende bwana.
sina, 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 kumbuka tumefanya mangapi, sina, sina, sina mpenzi wangu, sina.
Shoga yangu maji ni ya shida.
Naona mpaka umefuata maji huko. Vipi wazima nyumbani?
Ndio hivyo. Si wazima. Alafu shoga yangu naye Sajaki amekuja.
Jaki,
Ndiyo, SAJACK. Amekuja nakwambia ni mlevi, analewa yani haeleweki.
Aileen, SAJACK unayemjua mimi?
Ndiyo. Nikwambia kakangu anakupenda.
Yaani shida yako Aileen ukutanaga na mimi ni mada za kakako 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 kakako. Jamani,
Sasa hujui jinsi gani anaumia kwa ajili yako. Sasa SAJACK unayempenda naye anampenda mtu mwingine.
Mimi nimeshagundua, yaani mimi hiyo nalijua na nimeshalizia tu, ngoja balilage hivyo hivyo. Sasa mimi nitafanyaje kama SAJACK anampenda mtu mwingine, mimi nifanyaje?
Haya, mimi naenda niwahi. Utanifikishia kikombe nyumbani.
Haya.
Haya.
Sasa uache hizo mada za kakako, hizo sipendi.
Sijachi.
Mpenzi wangu, nikwambie kitu.
Abe, niambie, lakini kisiwe kibaya.
Amna, siwezi kukwambia kitu kibaya kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi nakupenda eh.
Yaani mwenyewe hapa naogopa usije kaniambia tuachane au siku mbili tatu tusionane. Mimi siwezi. Unajua napenda sana tunavyokuwa na ukaribu hivi. Nafurahi sana, yaani najisikia amani.
Amna, siwezi kukwambia kitu kama hicho kwa sababu najua ukaribu wako, ukarimu wako na upendo wako unafanya yaani nisijutie kabisa kuwa kwenye ulimwengu kwa sababu sina msaada zaidi yako ambaye unanipa company hapa tulipo, lakini kitu ambacho nataka nikwambie sijui ni hata nianzie wapi,
Niambie, lakini kiwe cha kunifurahisha.
lakini kwa upande mwingine nadhani kitakufurahisha kwa sababu mimi mpenzi wangu nataka niondoke kwa muda.
Uondoke? Ah, ah. Mimi sitaki bana.
Sikia sasa, sikia, naomba nisikilize,
Baby, uondoke mimi nibaki na nani?
naomba nisikilize basi, naomba nisikilize basi.
Na unaenda wapi? Ah.
Sikia, sikia, sawa. Mimi naondoka hapa, naenda kutafuta, kwa sababu najua huu upendo mwisho wa siku itahitajika sisi tuingie kwenye ndoa, na tutaanzaje ndoa? Hatuna kitu chochote ambacho tunacho, na kuomba niende kutafuta. Siku nikipata, amini kwamba nitarejea kwa ajili yako.
Baby, kwa kutafuta hapa hapatafutiki mpaka uondoke, au kuna ahadi umeahidiana na mke wako huko?
Hapa nikitafuta naweza nikapata, lakini mzunguko hapa ni mdogo kulingana na muda wetu. Mpenzi wangu, mimi nataka nikuwe mapema, ndio maana nasema niende nikatafute, mimi nikipata nitarudi.
Mimi siko tayari uende.
Sikia, naomba nielewe.
Kama vipi twende wote?
Kwa sasa hivi mimi mwenyewe hata sielewi kwamba naenda kuanzia wapi. Naomba basi niende, nikijiandaa vizuri, mambo yakikaa sawa, utakuja, mimi nitakutafuta.
Ah, baby. Yaani mimi nikuache uende peke yako?
Nielewe hivyo basi. Kweli nitaenda, lakini amini kwamba ipo siku nitarudi kwa ajili yako. Unajua wazi kabisa kwamba mimi nakupenda na sina maisha bila wewe.
Na
Yote hii nafanya kwa sababu ya kulinda ndoa yetu, kulinda mahusiano yetu. Bila pesa tutaishije?
baby, na mimi nakupenda, najua huko unakoenda kuna wanawake wengine baby. Mimi siko tayari uondoke.
Nisikilize basi, nisikilize, nimekwambia hivi, nenda katulie, kafanya maamuzi, lakini jua kwamba mimi nina muda mchache, natamani niondoke nikatafuta, na hii yote naenda kutafuta kwa ajili yako. Naomba nielewe basi. Tulia mpenzi wangu,
Sawa, lakini usinisahau unakoenda.
siwezi kukusahau.
Niahidi.
Na.
SAJACK mpenzi wangu, samahani kwa kukosea, najua unaumia lakini haina budi kuridhia kwa hiki kitu, maana sikuwa na namna yoyote, imenibidi tu nifanye hivyo kwa kuwa sikuwa na msaada wowote kwa wakati ule, hivyo ikanibidi nichukue maamuzi haya. Ila nachopenda kuambia mpenzi wangu, usikate tamaa, mimi bado nakupenda sana sana. Amini kwamba haya yote ni ya muda tu. Mpenzi wangu SAJACK, naamini ujumbe umesikia na umeusoma vizuri. Naumia sana kuwa mbali na wewe, Ila sina namna. Nakuomba mpenzi wangu SAJACK, endapo utakuwa na muda, naomba tafuta muda tuonane, tuongee mpenzi wangu. Nakupenda sana. Wako mpenzi. Sina, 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 sina.